Kubwa kabisa, Tanzania yote furaha kubwa, ingawa tuna msiba wa rais wetu mpendwa mzee wa Ruksa, tumeomboleza kwa mtindo huu wa furaha.
Jwaneng alichokipata na zile kauli ambazo alikuwa anasema kisasi mngemlipa mpinzani wenu Yanga, mna wachezaji wazee, hii imekaje?
Mimi mwenyewe kwa mfano ni mzee sawa, nimekuja kwa ajili ya furaha. Nikiingia kwenye michezo mimi sio mzee bwana. Kwa hiyo hakuna mchezaji mzee, sita zile umeziona mwenyewe. Kwa hiyo furaha kubwa tuliokuwa nayo, nafikiri Tanzania yote imeelewa. Tanzania imefurahi kwa sababu walioingiza kwa mara ya kwanza, niwaambie, kawaambie hao ambao naenda kuwaonyesha kwamba kwa mara ya kwanza Tanzania Simba ndio walioingiza timu mbili, kwa sababu Yanga wao waliingia sawa, lakini wamekuja kuikamilisha, wamekuja kukamilisha Yanga, Simba, Simba, Simba oye!
Mmeshinda goli 6 lakini mtani wenu alipita kwa goli 3 tu. Inaonyesha ukubwa wenu hapa katika dimba la Benjamin Mkapa,
Huu ni uwanja wetu na sisi ndio wazoefu.
sio wa taifa wenu.
Huu wa kwetu. Yaani tumeubatiza Benjamin Mkapa, yani ungesema Simba Sports Club Benjamin Mkapa. Kwa hiyo huu ni uwanja wetu, tunafurahi. Kwanza tunawaasa timu zingine kama Azamu na vitu vingine hivyo, wacheze kwa nidhamu, waache mambo ya siasa za mpira, wacheze mpira, wawafuate Simba, kwa sababu Simba ndio walimu wa mpira nchi hii. Na tumeingia mara kibao, wengine wa miaka 20 wameingia leo tu, basi imekuwa shida mji mzima, sisi ndio tumeingia, sisi ndio tumeingia miaka 20. Sasa katika miaka 20 sisi tumezoea, hii ni mara yetu ya tano, mara yetu ya tano. Kwa hiyo tunawapa onyo, tunawapa onyo timu za Afrika. Mwaka huu tunataka kuchukua championship ya klabu bingwa barani Afrika.
Taarifa mwongozo kwa wale wanaosemaga Pacome ni zaidi ya Clatous Chota Chama.
Unawasikia wenyewe, unawasikia wenyewe. Pacome yuko Yanga, Pacome yuko Yanga, alafu huyu Chama yupo Simba, alafu ana historia nyingi sana. Kwa hiyo usiweze kufananisha, usiweze kufananisha kabisa. Ninachokuambia ni kwamba Tanzania tuna wachezaji wazuri sana kupitia, tuna wachezaji wazuri kupitia Simba Sports Club. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa ajili ya kuangalia wachezaji wenye viwango.
Ila nyie ndo mnaosemaga Chama aende, tumemchoka, si ndo nyie? Lakini
Wanaozungumza hivyo hawajui mpira. Hao nafikiri wa upande wa pili, nafikiri upande wa pili. Kwa hiyo hii klabu ya Simba Sports Club tunawakaribisha wote, timu zote za Tanzania na washabiki wote wa Tanzania wakiwemo Yanga, mwaka huu waje kushangilia klabu bingwa barani Afrika linaingia nchi kupitia Simba Sports Club.
Barani Afrika Tanzania ndo inaingiza timu mbili katika hatua ya robo finali, sio Tanzania.
Simba ndio inaingiza sasa leo. Nasemaje? Simba leo ndio inaingiza Tanzania kwenye historia, sio Yanga. Simba ndio inaingiza timu mbili leo hii, ndio historia.
Kwa hiyo mnakubaliana sanamu la Chama lijengwe wapi?
Unasema rudia.
Sanamu la Chama lijengwe wapi? Au
Sanamu la Chama.
Msimbazi?
Kilele tunaomba sanamu la Chama liwekwe klabu ya Simba pale juu, ionyeshe kabisa kwamba huyu ndio Chama wetu Msimbazi.
Sasa wenzenu wataliona wapi? Au akiwa anaenda Jangwani ndo njia ile ile?
Watapita pale wataliona Chama huyo. Itakuwa vizuri zaidi. Nikwambie mwandishi wa habari na hizi global zetu mnazozionyesha, mueleze ukweli kwamba Simba Sports Club ndio klabu ambayo tumeingia mara nyingi zaidi kwenye robo finali hii ya tano bwana. Tumechoka, safari tunaingia nusu mpaka kuchukua klabu bingwa. Kwa hiyo ninachowaambia ni kwamba tunacheza klabu bingwa barani Afrika mwaka huu. Tunacheza klabu bingwa barani Afrika. Kwanza sijajitaja jina. Jina langu ninaitwa William Matthew Punde, mtoto wa Masasi kwa Mkapa.
Sasa tajiri Mohamed Dewji alosema ameinunua Simba anabaya Mo anabaya au?
Tunaenda kiprotokale, kwa hiyo mambo yote yanaenda kisayansi.
Mo kigeugeu kama kinyonga.
Yanaenda kisayansi. Wengine wanaiga, wengine wanaiga, wengine wanaiga mambo ya uwekezaji. Kwa hiyo uwekezaji tunaofanya tunaangalia hatua kwa hatua. Lazima uende kwenye planning, do, checking, action. Yaani unachukua, unabuni, Unatenda, kabla ya kutenda unacheki kama unafanyaje, ukichukua hatua. Hii ndio Simba Sports Club. Simba oye!
Sasa mnaweza kujipa ukubwa wa Afrika? Nyie ndo wakubwa wa Afrika kushinda wenzenu.
Ndio. Sasa rudia swali lako.
Ukubwa wenu wa michuano ya CAF Champions League hapa Tanzania ni ufananisha au mnaufananisha na nani? Ama nyie ndo nyie?
Ukisema Tanzania utakosea, ukisema Afrika Mashariki utakosea. Yaani hii sisi katika ubora wa Afrika tunaimega ile Afrika, sisi tuko juu zaidi, ile 10% ile iko juu, wengine watafuata huku chini. Kwa hiyo ukubwa wetu Tanzania, hakuna klabu yoyote hapa Tanzania yenye ukubwa kuliko sisi. Ila nikwambie kitu, watoto waliozaliwa jana, watoto waliozaliwa jana mpaka wamezimia kuona ushindi tu wa goli 4, leo 6, si angekufa angekuwa upande huu. Hebu nendeni mkamwangalie kama hajafa, maana hili ni goli 6 sio 4.
Mnamtaka nani sasa kwenye hatua ya robo finali ama yoyote?
Yoyote yule, yoyote, yoyote.
Hata Mamelodi.
Yoyote tunamtaka. Yoyote tunamtaka.
Achomoki yoyote.
Mwambie rafiki yetu. Mwambie rafiki yetu, mwambie rafiki yetu Al Ahly. Mwaka huu yeye hachukui ubingwa. Mwambie Al Ahly, waambie Mamelodi, waambie wote. Mpaka Yanga nenda kawaambie wewe klabuni unapita.
Yanga naye anasema anataka ubingwa wakafu anautaka ambao nyie mpo wakafu ambao nyie leo mmeshinda 6.
Ubingwa huu wa bara. Ubingwa wa bara au wa kafu? Okay, sisi ukubwa wetu tumeonyesha leo. Kwa maana hiyo ninavyokuambia, kama sisi tunachukua ubingwa, sawa? Tunaanza na kuonyesha vitendo. Watu wamepiga goli 4 tu hapa, basi nchi nzima wakazima simu. Na wengine kama hivyo nilivyokuambia. Sasa tunachokuambia ni kwamba mwaka huu tumejiandaa vizuri. Tunachukua klabu bingwa barani Afrika. Hawa wanaoongea hao labda wawe washindi 4. Wanaoongea hivyo labda wawe washindi 4.
Yanga
Hao Yanga lazima tuwataje Yanga.
wapaka bleach. Sisi tunapaka mkono.
Alafu nikwambie mwandishi wa habari, leo wewe unaambiwa vaa msuli. Je, ndani tunakagua una kitu gani? Tunaangalia mambo mengine. Eti leo piga bleach, kesho mtapiwa togeni, wekeni eleni. Alafu kuna jamani, kuna mambo mengine hapa hayafai kuongea. Kuna shanga wengine wanavaa samani mama zetu, lakini sasa wewe ukiwaambia leo tuvae shanga, mtavaa jamani? Sio vizuri. Ila tunachozungumza ni kwamba lazima tuende kwenye protocol. Tuende kwenye protokale za mpira. Leo sisi tungevaa nini leo? Tungeamua kuvaa tungevaa nini? Hatuna haja rasa, hatuna haja nini, tunakuja vile vile tulivyo. Lakini kwenye klabu bingwa nitawaasa wote wapenzi wa Simba, wote wapenzi wa Simba, kila mwenye chochote chenye nyekundu, chekundu na nyeupe tuje nacho, basi nicho tu.
Shukrani.
Asante sana ndugu mwandishi, lakini hujajitaja wewe unatoka kwenye globe gani ili kwamba na mimi nikuangalie.
Hizi hapa hizi.
Okay. Sawa, nimeshaziona.